Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea Mr. Pimbi baada ya kipigo alichopigwa alipovamiwa akiwa anafanya interview na mmoja kati ya watu ambao tupo nao tunafanya nao kazi pamoja, lakini pia baada ya kufanya press conference tumekuja kumjulia hali yake ili tujue anaendeleaje mpaka sasa hivi. Bandage kama unavyoziona bado zipo, lakini tunataka tufahamu zaidi chanzo cha yeye kupigwa, hali yake mpaka sasa hivi. Je, mhusika ambaye alimsababishia kipigo anatoa labda pesa ya huduma kumhudumia na kila kitu mpaka hapa alipofikia, ama hapewi chochote zaidi ya yeye na familia ndio ambao wanahusika kwenye kumtibu na kila kitu ambacho kinahusiana na bandage pamoja na hizi plasta ambazo unaziona. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Lane Kanami, mwanzo mpaka mwisho kwenye kumjulia hali Mr. Pimbi, lakini pia kwenye kuzungumza story mbili tatu zinazomhusu yeye pamoja na watu mbalimbali ambao wanamzunguka. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Pole pole na matatizo.
Ishapoa ndo ukubwa.
Ndio kubwa.
Niseme ya maisha.
Okay. Hivi kwa nini, kwanza kwa nini watu wanapenda sana kusema matatizo ni ukubwa? Unahisi watoto sio rahisi sana kupata matatizo?
Sio rahisi. Mtoto hapati tatizo. Isipokuwa mtoto anapitia tu yale zile changamoto za kitoto zile za kukua kwa, lakini mtoto hawezi kupata tatizo kwa sababu end of the day mtoto akipata tatizo linakuhusu wewe baba, linakuhusu wewe mama. Kwa hiyo mtoto mara nyingi hapati tatizo. Tatizo linatukumba sisi watu wazima.
Na ndio hili limekukumba.
Na ndio hili ni changamoto niseme ya maisha.
Pole sana.
Nishapoa.
Unajisikiaje mpaka sasa hivi na hali?
Sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Nilipata matibabu tena matibabu yale ya hali ya juu. Huwezi ukaamini madaktari waliokuwa wakinitibu mimi na kuangalia afya yangu walitoka nchini India moja kwa moja, all the way from India mpaka Tanzania. Walikuwa jopo la madaktari karibu takribani 7, na aliwaleta Kinasa Msukuma. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwalipia watu kama hao kwa sababu gharama zimeenda almost kama milioni 12 plus hivi. Yeah, so na bado wako hapa nchini wanaendelea kuangalia afya yangu mpaka kichwa changu kitengamae, kwa sababu kilichonikuta ni kwamba ubongo ulisheki.
Kidogo.
Yeah, ubongo ulisheki kidogo.
Natamani kujua kabla hujaendelea, natamani kujua main source ya kipigo ambacho umekipokea ni nini?
Kwanza kiukweli mimi sielewi wale watu lengo maalum la wao kunipiga ni nini. Lakini wakati nafanya ile interview, tena nilikuwa nafanya na nyinyi Mbengo, walinivamia tu watu wawili nikiwa nafanya interview, wakaanza kunipiga ngumi, wakaanza kunipiga vichwa. Sasa ilikuwa ngumu watu kuanza kuamulia kwa sababu wale watu walinivamia ilikuwa ghafla. Kwa hiyo wao kauli yao kubwa ilikuwa acha kuongea, acha, kuna mtu anamuongelea sana. Kwa hiyo ndio kauli zao kubwa walizokuwa wanazizungumza. Na walikuwa wanasema ukae kimya, tutakukalisha kimya na ukizidi tutakuua.
Okay. Na kwa makadirio ya kawaida ni mtu gani ambaye unamzungumzia sana kwenye hii industry ya muziki?
Mimi nazungumzia watu wengi sana na sizungumzii kwa ubaya, nazungumzia kwa ujenzi, kwa kujenga. So kama kuna mtu anafikiria mimi nazungumzia mtu vibaya, nadhani anakuwa anakosea, kwa sababu kwani mimi ndo mtu wa kwanza kuzungumzia wasanii? Mimi sio mtu wa kwanza. Wako wengi sana wanaozungumzia. Au wewe huyo aliyemtuma, aliyewatuma hao watu, yeye hajazungumzia watu vibaya. Kazungumzia watu vibaya, yeye walimfanya nini? So nadhani ni watu wanachukia kwa kile ninachokifanya, kwa sababu mimi nasema haki, nasema ukweli, na kinachowauma kikubwa ni kusema mazuri na makubwa anayoyafanya mwanamuziki Rayvanny. Hicho ndo kitu ambacho kinapelekea watu wanaanza kuchukia, wanatamani nikae kimya ili Rayvanny yale makubwa na mazuri anayoyafanya kwenye muziki kwa faida ya Tanzania na faida ya muziki wetu na faida ya muziki wa Afrika Mashariki, wanataka yasionekane na nikae kimya. Mimi siwezi kukaa kimya.
Pole sana. Watu ambao unawazungumziaga ndio ambao wamesababisha hichi kitu. Unadhani Rayvanny anaweza kawa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kawa wamekusababishia hichi kipigo?
Yeye anaweza kaa ni sosi, lakini sio sosi kwa kuwatuma watu. Yeye ni sosi kwa sababu mimi namzungumzia yeye vizuri. Yale mambo yake nayasema na yanadi. Kuna watu hicho kitu hawapendi kwa sababu moja kwa moja kinaenda kuwashusha.
Na hawa watu ambao hawapendi wewe ukimzungumzia Rayvanny unahisi wako kwenye industry ambayo Rayvanny yupo?
Yeah, of course, why not? Wapo kwenye industry ambayo Rayvanny yupo, ambao pia hawataki kushindwa na Rayvanny, ambao pia uwezo wao umefika mwisho. Yaani sio wanamuziki tena wazuri kwenye utunzi, kwenye kila kitu, mpaka bajeti. Rayvanny ni mtu ambaye anawapiga bao. Wao kwa sasa mimi naweza nikawapa Mac Voice wakashindana naye, lakini sio Rayvanny. Rayvanny ni level zingine, ameshapita kwao. Yeah.
Okay, ndo maana wamekusababishia hichi. Na kwenye huduma hukupata labda nafasi ya kushtaki kutokana na hiki ambacho umefanyiwa?
Ah, no. Mamlaka inafanyia kazi hili swala. Wanajaribu kufuatilia ni kina nani walionifanyia hiki. Sababu mara baada ya kunifanyia fujo walikuwa na mapikipiki yale makubwa yale ya safari ndefu. Kwa wakakimbia. Watu wanaozunguka eneo hili walijaribu kuwafukuzia na pikipiki, lakini zile pikipiki zikawa hazina nguvu ya kuzifikia. Kwa hiyo mamlaka husika inaendelea kufanya uchunguzi na inafanya research, na itakapobaini basi itawashikilia na tutaelewa sasa na tutawaambia nini kitakachoendelea.
Sawa. Tusiende mbali kwanza. Kuna kipindi ulikamatwa na uliwekwa ndani, mpaka sasa hivi ile kesi imefikia wapi?
Yule mwenye kesi alikimbia.
Mwenye kesi
Alikimbia kwa sababu kwanza hata kituoni aliogopa kuja. Akasema yeye ni mtu ambaye hataki kuonekana. Sasa mimi nikasema nashtakiwa na mtu ambaye hataki kuonekana. Mimi nataka kumuona mshtaki wangu, anayenishtaki nataka kumuona. Wakajaribu kunipoza, oh, sisi tunataka yaishe, wewe usiongee, ukae kimya, haya mambo usio unaongea ongea. Mimi siwezi kuacha kuongea. Mimi nitaendelea kuongea. Nataka mumlete huyo aliyeleta kesi hapa ya kwamba mimi namchafua. Aje aniambie namchafuaje, aniletee ushahidi. Kwa alikimbia.
Mpaka hii leo.
Mpaka leo alikimbia.
Kwa kesi hakuna, imefutwa kabisa.
Kesi bado ipo kwa sababu haijafutwa. Ili ifutike inabidi yule mhusika afike kituoni. Yeah.
Atakapofika kituoni ndio kesi itafutwa.
Ndio kesi itafutwa, yeah.
Okay, sawa. Tukiangalia bado bandage zipo. Hali yako kichwa sasa hivi kinaendeleaje? Hakuna maumivu unayopata kama ilivyokuwa mwanzo?
Hali yangu iko vizuri. Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Nimepata huduma za hali ya juu sana. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinanipa matumaini kwamba sasa naendelea vizuri, kwa sababu mwanzo hata kuzungumza hivi nilikuwa siwezi. Nikiongea nasikia kuna vitu vinacheza kichwani. Nikitembea kuna vitu navisikia vinacheza kichwani. Kwa mara nyingi nilikuwa ni mtu wa kulala tu.
Kwa Kinasa ndo alikuwa mtu ambaye anakusaidia kwenye masuala yako ya kula, huduma mpaka hii leo.
Kila kitu. Yaani kwa kifupi, Kinasa ndo mtu ambaye amesimamia matibabu yangu mwanzo mpaka mwisho. Ya matibabu yalikost almost karibu milioni, kwa ukiachilia mbali wale madaktari na vitu vingine. Ilibidi ile odi tuichukue sisi wenyewe. Kwa almost imeenda kama milioni 18 hivi, 19, ambazo hizo gharama za amezilipia ni Kinasa Msukuma. Wale madaktari wametoka, wako saba, wametoka India, wamekuja special kwa ajili ya kuangalia afya yangu. Amelipia Kinasa Msukuma. Kwa hiyo mimi nisingeweza kufanya vitu kama hivi.